Bora mimi nipate 5,000 kwa mwezi, lakini nalisika nayo, wanangu wanasoma kwa wakati, maisha yangu yanaenda kwa wakati. Ya, na milioni na 800,000 ya kwako. Mi 2,000 yangu ya kwangu, lakini kwambia kitu, naomba namba za ndugu zako 4.
Kabla sijafika nyumbani, nipe pesa yangu kabisa.
Kwani hatuaminiani?
Hamna mambo ya kuaminiana.
Shida ni nini?
Wewe ukishamaliza utakuwa unipi. Siku zile vivyo umenizungusha, umenichelewesha. Mimi sitaki tuanze kudaiana tena.
Sawa sawa. Kwani bei gani?
50,000. Sio kulala asubuhi.
Ah, sasa sikia. Hapa kuna 40.
Nipe 10,000 nitakudai. Lakini unilipe.
Tunakudaiana tena. Sawa, haina shida, haina shida.
Sio umekunja kunja hapa.
Hakikisha kama inakukabidhi mkono.
Hapo sawa.
Usimenea.
Unaro. Faida yako ya siku nzima mimi naipata kwa sekunde tu.
Unaongea na mimi, unaongea na simu? Nakuuliza, unaongea na mimi, fanya biashara, unaongea na simu?
Naongea na wewe.
Unaongea na mimi? Nakusikitikia sana, pole mdogo wangu. Tena pole sana. Bora mimi nipate 5,000 kwa mwezi, lakini nalisika nayo, wanangu wanasoma kwa wakati, maisha yangu yanaenda kwa wakati. Yaani kwanza wewe labda nikwambie kitu kimoja. Samaki wangu asingenzi nikawapa wateja wako vipindupindu wenye kujielewa na kujitambua.
Mimi mwenyewe nina biashara yangu pia na naishi vizuri tu.
Inaingiza bei gani kwa siku?
Napata zaidi hapo.
Kapa na milioni na 800,000 ya kwako. Mi 2,000 yangu ya kwangu, lakini kwambia kitu, naomba namba za ndugu zako 4.
Bibi hayakuhusu.
Na kuonea huruma baadaye tia maji tia maji. Mimi nataka nipige kwanza ndugu zako. Waje kukugeuza geuza
Mimi wenzetu unaona muda huu umeisha. Naona mnarumbana sasa, shida nini?
tazame chesti chake. Kambeba vyuma, kambeba viroba.
Kwani kuna tatizo gani?
Muulize huyu, niko pale kwenye biashara yangu, ananichamba bila sababu. Mvulana kijana mzuri kama wewe, nini unanua nua? Njoo niwe samaki pale ukasonge ugali ule na familia yako kakangu.
Mimi nina samaki ninapika mimi. Mimi nina shida na huyu ndo niko naye.
Hata kama upiki kakangu, wewe nikakuzia samaki fungu moja ukaenda hotelini ukala na ugali wako.
Sawa dada, kila kitu kina muda wake.
Mbona maneno mengi unamtaka ni?
Ikifikia zamu ya samaki nitanunua samaki.
Wala sina shida naye. Mie na ubaya gani labda?
Ikifikia zamu ya samaki nitanunua samaki.
Na ubaya gani nahangaika na hali yangu? Mimi najua baadaye fainali uzeeni. Fainali uzeeni, watu mia hela hiyo.
Haina shida.
Tazame. Umekula mdogo wangu? Umeshiba? Ule ushibe, kazi yake ngumu. Mdogo wangu ule ushibe, kazi yako ngumu leo. Ai, namsikitikia mwenye pale kona kapata 40,000. Niuze samaki wangu Suzi Bale, baadaye nitoke mwenyewe nikakae sehemu ninywe kijuisi changu kwa afya yangu. Aka nataka kuhangaishwa hangaishwa mie. Inabidi tu sasa mtu kama yule ana kitu. Kwanza ule mwili ule kaka alivyokuwa nao. Atamtoa saa ngapi leo? Namjua yule. Kashakunywa viroba vyake, kashavitusha visungula. Hata koma 40,000 ile ataijutia. 40 alopewa ule mtoto ataijutia 40,000.